Haleluya, atukuzwe Mungu. Ametupa wakati mwingine na siku nyingine. Ninalo neno la Mungu juu yako, ninalo neno la Mungu juu yako siku ya leo, ambalo nina imani litakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, ambalo linahusu faida ya damu ya agano ya Yesu Kristo. Faida ya damu ya agano ya Yesu Kristo. Najua hili neno linakwenda kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Hautabaki ulipo leo. Ninaamini na nina uhakika katika Mungu, maana Mungu hasemi uongo, maana yeye sio mwanadamu hata aseme uongo, wala yeye sio mtu hata agairi au aache kufanya kile ambacho alikuwa ameahidi. Neno la Mungu linapatikana kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari ule wa 20. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari ule wa 20 ndio tutakaosimamia, na vitabu vingine kadhaa vitakavyokuwa vikiendelea kutusaidia kuongeza uthibitisho au kuendelea kujazilizia kwenye kile ambacho tunakisoma kwa ajili ya kukupa uhakika zaidi. Kitabu cha Luka sura ile ya 22 na mstari ule wa 20, mstari mmoja tu. Nasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa ya kwamba kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Narudia, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kikombe hichi ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa Yesu alituonesha ameshika kikombe akiwa siku ile ya Pasaka, akiwa anakula Pasaka, sikukuu ya Pasaka, kama ilivyokuwa kawaida na utaratibu wa Wayahudi. Walikuwa wakikumbuka siku ile ambayo Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri, katika ule utumwa. Na siku ile walichinja kondoo aliitwa Pasaka, ambaye damu yake iliweza kunyunyizwa kwenye milango ili kuwazuia wale malaika waliokuwa wanapita kwenye nyumba zile za Misri wakiwaua wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama. Ndipo ambapo walichinja Pasaka kwa agizo la Mungu kwamba wamchinje Pasaka, wamtoe katika mwanakondoo au katika mwanambuzi. Kwa hiyo wakala siku ile ile nyama wakiwa hawajakaa, wakiwa wameshajifunga kila kitu kwa ajili ya kuondoka kwenye ile nchi ya utumwa. Kwa hiyo sasa neno la Mungu linatuonesha waliendelea kuisherehekea sikukuu wakikumbuka Mungu alivyowatoa katika nchi ile ya utumwa, Mungu alivyowatoa katika mateso, Mungu alivyowatoa kwenye nchi ambayo sio ya kwao, Mungu alipowatoa katika maisha yale ambayo walikuwa wanateseka. Kwa hiyo walikuwa wakikumbuka kila mwaka siku ile ambayo Mungu aliweza kuwatoa kwenye shida. Kwa hiyo sasa ile ulikuwa ni mfano wa mambo tulionayo sasa. Mungu amemtoa Yesu Kristo ili pia atutoe kwenye shida, kama ilivyoandikwa, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa Bwana Yesu kama mwanakondoo ambavyo Biblia inazungumza kwamba ndiye mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, inatuonyesha Yesu Kristo alishatolewa miaka mingi iliyopita kwa ajili ya kututoa wanadamu kwenye shida na kwenye matatizo. Sasa kwa sababu Yesu Alitolewa ili atutoe sisi kwenye shida na matatizo, kama ambavyo mfano wa yule mwanakondoo ambaye sio kwamba tu alitwaliwa katika kundi la kondoo, bali alichukuliwa pia hata katika mbuzi, maadamu alikuwa ni mdogo wa mwaka mmoja ambaye hana kosa lolote, hana kasoro yoyote, ndiye aliyetumika kwenye kuwatoa Waisraeli kwenye shida na kuwakinga na mabaya na matatizo na magonjwa na misiba ambayo ilikuwa inatokea wakati ule. Ndivyo alivyo Yesu kwenye maisha yetu leo. Sasa Yesu wakati anasherehekea hii sherehe pia aliagiza wanafunzi wake kwamba waende wakamwandalie Pasaka. Na wakati wanaandaa Pasaka wakawa wameandaa mikate pamoja na divai. Sasa Yesu akachukua divai, akachukua kwanza mkate, akaambia kwamba huu ni mwili wangu ninaotoa kwa ajili ya dhambi zenu. Lakini baada ya hapo akasema, akachukua kila tena kikombe, akawaambia hichi ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu, akionyesha kwamba ule mkate aliowamegea wanafunzi wake kula, alionyesha ni moja, ni mwili wake ambao wanapokula wanakuwa na ushirika, wanakuwa kitu kimoja na yeye, anakuwa ndani yao, kwa maana wamekula sehemu ya mwili wake. Lakini pia cha pili ni ile damu, akasema kunyweni wote hichi, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, akionyesha kwamba agano lipo katika damu, kwamba damu ndiyo inayotumika kufanya agano, au damu ndiyo inayotumika kulipiga muhuri lile agano kama alama kwamba kuna agano lililofanyika kati ya hao watu wawili. Kwa hiyo damu ndio ilikuwa kithibitisho kwamba hii damu ndio ilikuwa alama ambayo ni uhai, kwamba hii damu imefanyika ndiyo alama na muhuri na ndiyo inayoweka agano. Hakuna agano lolote linalofanyika pasipo damu kama yanenavyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona anasema hichi kikombe ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Kwa hiyo damu ndiyo inayopatanisha na ndiyo inayofunga agano. Ndio maana ili utoke kwenye agano lolote lazima damu ihusike kuvunja agano au kufunga agano. Manake agano jipya anayotuambia ni agano jipya, anaonyesha kwamba lilikuwepo agano la zamani ambalo na lenyewe pia lilifanyika kwa damu, kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 24. Musa alifanya agano na Waisraeli baada ya kuwasomea sheria za Mungu, wale Waisraeli wakakubali kuishi sasa na Mungu anavyoagiza. Walipokubali kuishi sasa na Mungu anavyoagiza, wakawa wamekubaliana, wakalifunga lile agano. Baada ya kukubaliana kumtumikia Mungu na Mungu kukubali ya kwamba atakuwa Mungu wao na kuwasaidia, ndipo ile damu akainyunyiza juu ya vichwa vyao, lakini pia akanyunyiza juu ya vile vitabu ambavyo walisoma, kwamba akasema hivi, hii damu imekuwa ni alama, ni damu ya agano, kwamba ninyi mmeagana na Mungu, mmekubaliana na Mungu na Mungu amekubaliana na ninyi kwamba yeye atakuwa Mungu wenu na ninyi mtakuwa watu wake, mtafanya maagizo yake na kila anachowaagiza na kuamuru ninyi kupitia hichi tulichokisoma kwenye kitabu. Ndio maana damu ikanyunyizwa kwa wale watu, lakini pia ikanyunyizwa kwenye kitabu ikionyesha kwamba wamekubali kuyafanya na kuyaishi yale ambayo wamesomewa kwenye kile kitabu cha Mungu. Wamekubali kuyafanya yale ambayo Mungu anawaagiza na kuamuru kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano lolote liko kwenye damu. Ndio maana ukisoma hata Wakorintho wa kwanza sura ya 11 anaendelea kulirudia hili neno la Bwana Yesu la kitabu cha Luka 22 mstari wa 20. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 na mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari ule wa 25. Anasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Maana yake tunaona agano lipo katika damu. Damu ndio inayofunga agano. Pia ningeweza kusoma Waebrania sura ya 12 na mstari wa 24 pia anaendelea kutuonesha Kutia muhuri na kuendelea kulikazia hili neno kwenye Waibrania sura ya 12 na mstari ule wa 24. Waibrania sura ya 12 na mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema hivi. Waibrania sura ya 12 na mstari ule wa 24. Anatuambia, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Inatuonesha Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Ni mjumbe wa agano jipya. Ndiye aliyetuletea agano jipya. Ndiye anayetujulisha agano jipya. Ndiye anayetuhabarisha agano jipya. Na damu yake ni damu ya kunyunyizwa. Kama ambavyo ile damu ilinyunyizwa katika miimo ya milango na kizingiti cha juu. Anapozungumza miimo ya milango ni hii frame ambayo iko upande wa kulia na upande wa kushoto, ndio inaitwa miimo, maana imeima. Kuima maana yake ni kama kusimama. Lakini pia kizingiti cha juu ni ile sehemu ya frame pale juu ambako ni juu yake, kile kisehemu cha juu ambacho kimeunganisha frame, hiyo inaitwa kizingiti cha juu. Wakati mwingine huwa kuna kizingiti cha chini. Chini hapo kwenye mlango, mara nyingi sehemu nyingine unakuta wanaweka fimbo ambayo au mbao ambayo inafanya ile frame isipungue. Sasa basi, ile damu ya yule mwanakondoo aliyechinjwa wa Pasaka ilinyunyizwa kwenye miimo ile miwili. Musa alichukua mti wa hisopo uliokuwa una sponge, akachovya kwenye damu ile, akapiga ule mti wa kulia, akapiga na ile pambizo ya kushoto, akapiga na juu. Na ile damu ilitumika kuwalinda Waisraeli wasije wakapatwa na mabaya. Lakini leo hii Mungu ametupa damu ya Yesu Kristo. Anasema kama Musa alivyonyunyiza ile damu, ndio maana anatuambia na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, ambaye ndiye aliyetuletea agano jipya kwa damu yake ya kunyunyizwa. Kwa damu ya Yesu pia ni ya kunyunyizwa vile vile kama ambavyo ile damu ilinyunyizwa katika miimo ya milango na kizingiti cha juu. Kazi yetu tunanyunyiza vipi? Hatuna damu ya Yesu ambayo tunaishika kwa mikono, lakini iko damu ya Yesu ambayo tumepewa, tunayo. Kwa hiyo damu tunayo, maana alishaitoa kwa Mungu. Maana imeandikwa aliingia patakatifu pa patakatifu ambapo hapajatengenezwa na mikono ya wanadamu, yaani palipotengenezwa na Mungu mwenyewe mbinguni. Aliingia na damu yake mbinguni. Kwa tunayo tayari damu ya Yesu kwenye vyombo vya mbinguni, maana tunajua kwenye madhabahu ya Mungu kuna vikombe, kuna mabakuli, kuna miiko, iko hivyo mbele za Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu tunayo kwenye vyombo vya Mungu, iko mbinguni. Ndio maana tunaambiwa pia kama ambavyo kwenye Torati zamani vitu vilitakaswa kwa damu ili kuvisafisha viwe vizuri, viwe visafi mbele za Mungu, vilinyunyiziwa damu. Lakini neno la Mungu linatuonesha vitu, zile damu za mbuzi, za ng'ombe hazikuwa safi ya kufanya kuvitakasa vitu vilivyo vya mbinguni ambavyo ni vitakatifu. Lakini tunasema tunayo dhabihu iliyo bora, tuna damu iliyo nzuri zaidi, iliyo bora zaidi, kwa maana vitu vya mbinguni vilivyo vya thamani vinatakiwa visafishwe na kitu ambacho ni cha thamani zaidi, ambacho ndiyo damu ya Yesu Kristo imekuwa ni bora kuliko damu ile, maana yenyewe haisafishi tu vitu, inakusafisha hata dhamiri, mwenendo wako, tabia yako. Dhamiri ni kule kusema hichi ninachokifanya sio kizuri. Kwa nini namuibia mtu? Kwa nini nimempiga huyu? Kwa nini nimemnyang'anya hichi kitu? Kwa nini nimemdhulumu hichi? Kwa nini nimedanganya? Kwa nini ninatoa rushwa? Kwa nini nimepokea rushwa ndio nimhudumie huyu mtu? Hiyo dhamiri ikitakaswa, yule mtu anakuwa anaweza akaacha baya, maana dhamiri inakuwa imetakaswa. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio inayoweza kusafisha dhamiri ya mtu na kumfanya mtu asimtende mwenzake baya. Maana yake yenyewe ndani yake inaweza kumfanya mtu akatambua kwamba amemfanyia mwenzake baya. Maana kuna watu ambao hawajali hata wangemfanyia mtu baya, hawajali hata kama wangeua, hawajali hata kama wangenyang'anya, hawajali hata kama wangeiba cha mtu, hawajali hata kama wangeweza kusema uongo, hawajali hata kama wangedhulumu. Lakini kama ukiruhusu damu ya Yesu ikakusafisha dhamiri yako, ni rahisi sana wewe ukawa mtu mstaarabu na ukawa mtu ambaye haumtendi mwingine baya, na unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni kwa Mungu, kwa sababu dhamiri yako imekuwa safi kwa damu ya Yesu Kristo. Agano lipo katika damu kama tulivyoona. Sasa nataka tuone kazi au faida ya damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inapofanya kazi kwenye maisha yetu, na kazi inayofanya damu ya Yesu inafanya kazi ya kutusaidia, kazi ya kutuokoa, kazi ya kutuponya. Inafanya kazi nzuri sana ya kutusaidia. Kama tulivyoona, inanena mema, yenyewe inazungumza mazuri. Unajua, msiba sio mazuri, magonjwa sio mazuri, ugomvi sio mazuri, kufeli sio kuzuri, kushindwa sio kuzuri, kuto kuzaa sio kuzuri. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema. Kama inanena mema, inanena yale maneno ambayo au inasema yale ambayo yanakuwa ni mazuri kwetu, sio yale ambayo yanatuumiza. Kwa damu ya Yesu inazungumza maneno mema, maneno mazuri ambayo sio ya kutuumiza, sio ya kututesa, sio ya kutuliza, sio ya kutusababisha kupata shida. Inanena maneno mazuri ya kutufanya tuone raha, tupate furaha, tufaidike, tufurahi, tushangilie. Ndiyo kazi ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa basi, nataka uione kazi mojawapo ya damu ya Yesu. Tutasoma kazi zingine siku zinazofuata, lakini kwa leo nataka nikuonesha kazi moja nzuri ya damu ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Nabii Zekaria, kitabu cha Nabii Zakaria, kitabu cha Nabii Zakaria, kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 9 mstari wa 10 na wa 11. Hasa mimi nachotaka ni mstari wa 11, lakini soma mstari wa 10 ili uone inazungumzia habari za nani. Zekaria sura ile ya 9 mstari kuanzia ule wa 10. Tutasoma mistari miwili, mstari wa 10 na mstari wa 11. Zakaria sura ya 9 mstari wa 10 anasema hivi: na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita nitauondoa, nitaondolea mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Na mstari wa 11 anasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu yako ya agano lako. Narudia tena, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Naomba nirudie mstari wa 11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Huu mstari wa 10 utajiuliza anamzungumzia nani? Hapo ukisoma anamzungumzia habari za Yesu. Mungu alikusudia, alipanga kwamba Yesu kuja kwake duniani ataondoa magomvi. Kitakachotokea kwamba hatutaendelea kugombana. Wanaogombana ni wengi ambao hawapo katika Yesu, lakini watu wanaompokea Yesu Kristo, ambao kweli wamempokea Yesu mioyoni mwao, hawagombani hao watu. Ukiona mtu anasema amempokea Yesu na anagombana, ujue bado huyo Yesu hajakaa sawasawa ndani ya moyo wake, hajamkalisha sawasawa Yesu ndani ya moyo wake. Mtu aliyemkalisha Yesu vizuri ndani ya moyo wake hawezi kugombana na mtu mwingine. Cha pili, mstari wa 11 anasema, kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako. Pana nukta, pana koma. Sasa naomba tuone, anasema kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu yako ya agano. Tunaona hapa anasema damu ya agano, lakini cha pili anasema nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kuna mambo matatu nataka uyaone hapo. Moja, damu yako ya agano. Pili, nataka tuone wafungwa wako. Alafu tatu, anasema shimo lisilo na maji. Tuna mambo matatu hapo. Anasema kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu yako ya agano. Kwa hiyo tunaona kuna damu ya agano. Cha pili anasema nimewatoa wafungwa wako, manake amewatoa wafungwa. La pili. La tatu anasema kutoka kwenye shimo lile lisilo na maji. Kwa hiyo tunaona wafungwa wa huyu mtu wanatolewa kwenye shimo lile lisilo na maji. Lakini ukiangalia anamwambia nani damu yake ya agano? Anamwambia nani kwamba amewatoa wafungwa wake, alafu amewatoa kwenye shimo lile lisilo na maji? Utaona anamzungumzia ni yule ambaye amemzungumza kwenye mstari wa 10.
Kwamba atakomesha vita, atakomesha upinde na silaha za vita, atatangaza amani na mamlaka yake itakuwa tangu bahari hata misho ya mito. Ndivyo Yesu anavyotawala. Yesu kwenye kitabu cha Daniel anaonekana anatawala ulimwengu wote na mamlaka yake haina mwisho. Anatawala, ni mfalme milele, anatawala sehemu zote zote zote, anatawala kila mahali, ni mfalme. Sasa anatuambia kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu yako ya agano. Tumeona pale Yesu Kristo anasema hii ndiyo kile kikombe, akamwambia hichi ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Kwa tunaona Mungu anamtaja Yesu, anasema kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu yako ya agano. Kwa anamzungumzia Yesu. Kwa tunaiona damu ya Yesu ambayo ndio damu ya agano au damu inayofanya agano, damu ya Yesu. Tumeona hapa kuhusu damu ya Yesu, Mungu anaitumia damu ya Yesu. Anasema kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako. Kwa hiyo Mungu anasema ni kwa sababu tu ya damu ya agano, ni kwa sababu tu ya damu ya agano lako, ni kwa sababu tu ya ile damu ya lile agano lako. Kama Yesu alivyosema, hichi ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Kwa anasema kwa sababu ya damu ya agano lako Yesu, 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 kwa sababu ya damu ya agano lako. Tunaona damu ya agano la nani? La Yesu. Mungu anasema hivi, kwa sababu ya damu ya agano lako Yesu, kwa sababu ya damu ya agano lako Yesu, kwa sababu ya hiyo damu unafanyaje Mungu? Mungu anasema hivi, nimewatoa wafungwa wako kwenye shimo lile lisilo na maji. Tumeona damu ya agano ya Yesu. Hebu tuone hao wafungwa wake Yesu ni watu gani? Ukisoma kitabu kile cha Luka au cha Mathayo, nikisoma hapo mara moja kitabu cha Luka au Mathayo ambacho neno la Mungu unaona Luka au Mathayo wamelirudia, linatoka kitabu cha Isaya sura 61 mstari wa kwanza. Mathayo 11 mfano. Kitabu cha Mathayo sura ya 11. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 na mstari ule wa 5. Mathayo 11 na mstari ule wa 5. Tunaona wakati Yesu anaanza kuhubiri Injili. Mstari ule wa 5 anasema hivi. Mstari wa 5. Mathayo mstari wa 5. Sasa anasema hivi. Mstari wa 5, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Na sio hivyo, ukisoma pia Luka 7 mstari wa 22 pia Luka 7 mstari wa 22. Kitabu cha Luka sura ya 7 na mstari ule wa 22. Anasema hivi, kitabu cha Luka 7 na mstari wa 22. Anatuambia, ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Sasa unaweza hapo sielewe vizuri, nikuoneshe anapoanza mwanzoni kuzungumza ni pale ambapo Yesu baada ya tu ya kutoka nyikani alipoingia kwa mara ya kwanza hekaluni, uliona akachukua kile kitabu cha nabii Isaya. Imeandikwa akachukua kile chuo cha nabii Isaya. Mfano sura ya 4 kitabu cha Luka mstari ule wa 20 anasema hivi. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 20 anasema akakifungua chuo akamrudishia mtumishi. Hapa akakifunga. Sorry, naomba nirudie juu kidogo. Naona wakati Yesu amechukua kile chuo, mstari wa 18 akachukua chuo cha nabii Isaya. Labda nianzie mstari wa 16. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16, ona anavyosema. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuacha huru waliosetwa. Naomba uone pale, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Lakini mstari ule wa 18 anasema kuwaacha huru waliosetwa. Maana yake waliosetwa ni wale waliobanwa, wamekamatwa, wakawekwa yamkini sehemu wakabanwa huko hakuna kutoka, ndio hao anawaweka huru waliosetwa. Lakini ametumwa kuwatangazia uhuru waliofungwa. Nikisoma hichi kitabu cha Luka, alikuwa amekikoti. Huyu mwandishi wa Luka alikuwa amesoma kitabu cha nabii Isaya. Hizi habari zilikuwa zinamnena Yesu. Na Yesu kweli alipozaliwa, alipotokea duniani, alipokuwa kabisa, akaingia kwenye hekalu au sinagogi, akahubiri akiwa anasoma kitabu cha nabii Isaya. Anasema alipewa chuo cha nabii Isaya, maana yake ni kitabu cha nabii Isaya sura ya 61 mstari ule wa kwanza, anasema imeandikwa hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa Yesu amekuja kututangazia kwamba tunafunguliwa. Amekuja kututangazia kwamba tunafunguliwa. Amekuja kututangazia kufunguliwa. Yesu amekuja kututangazia kufunguliwa, na amekuja kututangazia uhuru. Wale waliosetwa wawe huru, waliobanwa wamekamatwa kisawasawa, kuna sehemu wamebanwa hawawezi kutoka. Yesu amekuja, alikuja kutangaza uhuru kwamba wewe kuanzia sasa unakuwa huru, sio mfungwa tena, haubanwi tena hapo ulipobanwa. Eza umebanwa na ugonjwa au umebanwa na shida au shetani amekubana kiasi kwamba haufurukuti. Kuna mambo ungependa uyaache, kuna sehemu ungependa utoke, ungependa utoke kwenye umaskini lakini utoki, ungependa utoke kwenye shida lakini hautoki, ungependa utoke kwenye matatizo lakini utoki, ungependa utoke kwenye shida lakini hautoki. Yesu amekuja kukutangazia kwamba wewe unakuwa huru, unatoka kwenye hizo shida, unatoka kwenye hicho kibano, unatoka kwenye hiyo kona uliyowekwa, unatoka mahali ambapo ungetamani utoke. Wengine yamkini kwa mama angetamani atoke kwa huyo mama, angetamani atoke kwa huyo mbaba, angetamani atoke kwenye hayo mahusiano, kwa sababu yanamtesa na kumsumbua, kwa sababu aliingia kwa shida tu, kwa sababu aliingia bila kupenda. Kwa hiyo Yesu anatangaza uhuru wako, anatangaza kukutoa kwenye hizo shida. Mwingine kuna ugonjwa ambao ni miaka sasa unamtesa, lakini Yesu anatangaza kukutangazia uhuru. Anatangaza uhuru kwako kwamba wewe unafunguliwa hayo matatizo na huo ugonjwa ambao umekuwa nao tangu utoto, umekuwa unakusumbua siku zote. Mungu ameahidi kukutangazia uhuru wa wewe kwamba unakuwa sio tena mfungwa wa hizo shida na hayo matatizo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu kutuweka huru. Asifiwe Mungu anayetuweka huru. Asifiwe Yesu ambaye anatutangazia uhuru sisi ambao tulikuwa tumebanwa. Umebanwa kwenye kona, kuna shida ambayo imekubana huwezi kutoka. Yako matatizo ambayo yamekubana huwezi kutoka. Ziko hali ambazo zimekubana huwezi kutoka, zimekufanya umekuwa mfungwa. Lakini Yesu anatangaza kufunguliwa kwako. Hivyo vilivyokufunga, hayo matatizo yaliyokufunga, hayakupi furaha, hayakupi raha, hayakufanyi uchangamke, hayakufanyi na wewe basi ukaonekana ni mtu, hayakufanyi wewe ukaonekana na wewe basi upo, yanakuficha, yamekufunga. Mungu anatangaza uhuru. Asifiwe Mungu ambaye anatuweka huru, anatutangazia sisi kuwa huru, anatutenga na mambo yaliyotutesa muda mrefu. Asifiwe Bwana.
Asifiwe Yesu anayetuweka huru, anayetutangazia uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana, asifiwe. Sasa tuone, tumeona wako wafungwa waliofungwa, lakini Mungu anatangaza kufunguliwa kwao. Wamefungwa kwa magonjwa, wamefungwa kwa matatizo, wamefungwa kwa umaskini, wamefungwa kwa kukosa sifa nzuri, wamefungwa hata wangeongea wanadharaulika tu, wanachekwa tu. Unaongea pointi, unasema nimejitahidi, nimeongea ushauri mzuri, lakini watu wanakucheka, wanapuuza ushauri wako. Unaanza kujisikia vibaya. Nikitoa wazo hawanisikilizi, nikitoa ushauri hawanisikilizi. Mwingine anaongea hata sio pointi, lakini wanaikubali. Hivyo vyote ni vifungo. Yesu anatangaza kutuweka huru. Asifiwe Yesu. Sasa basi, tumeona hao wafungwa. Hebu tuone hilo shimo lisilo na maji. Shimo lisilo na maji ambalo Mungu anasema kwenye Zekaria 9:11 kwamba kwa habari zako wewe Yesu, kwa sababu ya damu yako ya agano, nimewatoa wafungwa wako kwenye shimo lisilo na maji. Kwa damu ya Yesu Mungu anatutoa kwenye mashimo yasiyo na maji sisi wafungwa. Tuona mfungo unafungwa na mambo mengi, tumesema. Magonjwa yanakufunga, umaskini umekufunga, shida zimekufunga, matatizo yamekufunga. Na kwa sababu ya umaskini, neno la Mungu linasema hekima ya masikini haisikilizwi. Hata ungekuwa na busara, hata ungekuwa na mawazo mazuri, kwa sababu tu ya umasikini watu hawakusikilizi. Ukitaka kuongea wanakunyamazia, hebu tulia kwanza, tulia, tulia. Wanamtafuta mwenye hela, wanasema hebu tuambie unasemaje? Kwa sababu hekima yako ya wewe maskini haisikilizwi. Na umaskini ni kifungo, umaskini ni utumwa, ni kifungo, ni kusetwa. Kwa Yesu anatutangazia kututoa kwenye umaskini pia. Haleluya! Sasa tuone hilo shimo lisilo na maji ni shimo la namna gani? Ukisoma kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 37, Nabii Yeremia sura ile ya 37, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 37, tutasoma mstari wa 16 hadi wa 21. Yeremia sura ya 37, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 37. Tuone habari ya Yeremia kidogo hapa. Sura ya 37 ukianzia mstari wa 16 inasema hivi: Basi Yeremia alipokuwa ameingia katika nyumba ya shimo, katika vyumba vya ndani. Naomba tushike shimo, tunaangalia shimo lile lisilo na maji, ndiko ambako Mungu ametutoa. Anatangazia kututoa huko. Anasema kwa damu ya agano ya Yesu ametutoa kwenye shimo lisilo na maji. Naomba tuangalie shimo lisilo na maji. Basi Yeremia alipokuwa ameingia katika nyumba ya shimo na katika vyumba vya ndani, na Yeremia alipokuwa amekaa humo siku nyingi, humo kwenye shimo siku nyingi alikaa Yeremia. Mstari wa 17, ndipo Sedekia mfalme akatuma watu wamlete, naye mfalme akamuuliza kwa siri ndani ya nyumba yake, akasema, je, liko neno lililotoka kwa Bwana? Yeremia akasema, liko. Akasema pia, utatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Pamoja na haya Yeremia akamwambia, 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 akasema, pia utatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. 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 Anasema pamoja na haya Yeremia akamwambia mfalme Sedekia, nimefanya kosa gani juu yako au juu ya watumishi wako au juu ya watu hawa hata mkanitia gerezani? Na hapa tuone, alikuwa kwenye shimo kule, kwenye vyumba, na ndani ya vile vyumba kulikuwa kuna shimo. Lakini hapa anasema, imekuwaje, nimewafanyia kosa gani wewe na watu wako hata mnanitia gerezani? Naomba ushike hilo. Mstari wa 19. Wako wapi sasa manabii wenu waliowatabiria wakisema, mfalme wa Babeli hata kujia juu yenu wala juu ya nchi hii? Na sasa unisikilize, e bwana wangu mfalme, naomba maombi yangu yakapate kibali mbele yako. Usinirudishe nyumbani mwa Yonathani mwandishi, nisije nikafa humo. Ndipo Sedekia mfalme akatoa amri, akamtia Yeremia katika uwanda wa walinzi, wakampa kila siku mkate mmoja uliotoka katika njia ya waokaji, hata mkate wote wa mji ulipokwisha, basi Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. Ona nikwambie kitu. Anaposema nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji, anamaanisha nini? Tunaona pa Yeremia alikuwa amewekwa kwenye vyumba vya Yonathani, alikuwa ni mwandishi, na katika vile vyumba kulikuwa kuna shimo ambako Yeremia aliwekwa ndani ya lile shimo, na lile shimo halikuwa na maji, lilikuwa na matope tu. Lakini lile shimo maana yake ni nini? Kiingereza kinaita dungeon, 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 dungeon. Inamaanisha nini? Haya mashimo yalikuwa ni magereza. Wakati ule kulikuwa na magereza ambayo unaingia kwenye nyumba, ile nyumba ina chumba, na kwenye kile chumba kunakuwa kuna shimo ndani yake. Unafunguliwa kamlango kama andaki, unawekwa mule ndani. Ni gereza, lilikuwa ni gereza, gereza ambalo unafungiwa mule ndani kwenye shimo. Kwenye nyumba unaingizwa kwenye chumba, na kile chumba kina shimo, unaingizwa ndani mule. Ilikuwa maana yake ni nini? Ndio maana Yeremia unaona anasema usinirudishe tena kwenye ile nyumba nisije nikafa. Aliyekuwa anafungiwa mwenye kule kwenye kile chumba alikuwa wala hapewi chakula mpaka anafia mule mule. Ndio maana kama watu mnaangalia movie, utaona baadhi ya movie kuna maeneo ambayo ni kama andaki, kuna mafuvu ya vichwa na mikono, mifupa ya mikono na miguu yako mule. Kwa sababu gani? Yalikuwa ni magereza ambayo watu walikuwa wanafungiwa mule, wanakufa mule kwa njaa, wanaoza mpaka inabaki mifupa tu. Kwa hiyo Mungu anaposema kwa habari zako wewe Yesu, kwa sababu ya damu yako ya agano, maana Yesu anasema hichi ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Anasema nimewatoa wafungwa wako. Ndio pale anaposema ya kwamba Roho ya Mungu juu yangu, naye amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na kuwaweka huru waliosetwa. Ndio anazungumzia hapo. Wafungwa hawa walifungwa kwenye mashimo yasiyo na maji. Anaposema nimewatoa wafungwa wako kwenye shimo lisilo na maji, maanake Mungu anasema ametutoa kwenye magereza ambayo yale magereza ni magereza ambayo ni mashimo yako kwenye vyumba, watu wamewekwa kwenye mashimo, kwenye vyumba ndani ya watu, wengine wamefungiwa kwenye chupa, wengine wamefungiwa kwenye mitungi, wengine wamefungiwa kwenye makabati, wengine wamefungiwa kwenye masanduku, wengine wamechimbiwa kabisa, wameenda kufukiwa kwenye makaburi, wengine wamechimbiwa kwenye ardhi wakawekwa kwa namna yote ile, lakini unaona duniani wanatembea, lakini ni watu waliofungwa. Wana shida ya mguu, wengine wana shida ya moyo, wengine wana shida ya figo, wengine wana shida ya maini, lakini kwa namna yote ya kiroho, kwa watu wenye ujuzi, kwa namna moja au nyingine, wameteka mguu wake, wameteka figo zake, wameteka maini yake, wameteka mapafu yake, wameteka kichwa chake na ubongo wake, wamevifunga, wakaviweka kwenye mashimo, wakavifukia, wakahesabu wamekuzika. Wanasema baada ya muda mrefu huyu mtu atasumbuka na hii shida, atasumbuka na hili tatizo, hawatapata suluhu, naye atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu anasema kwa habari ya damu ya Yesu, anatutoa wafungwa kwenye shimo lile lisilo na maji, anatoa wafungwa kwenye yale magereza ulikofichwa, maana huko haulishwi, umefichwa. Wanasema huku hataonekana. Ndio maana hata ungeongea Ni kama haupo, hakuna anayekusikiliza. Hata ungekuwepo sehemu mmekusanyika, lakini wewe umefichwa, hauonekani kama uko hapo, wala hakuna mtu atakaye kuulizia japo upo, wala hakuna atakaye kukumbuka japo upo. Kuna watu zinapita hata karatasi za kusaini wanampita yeye. Kwa nini? Ni kwa sababu umefichwa, hauonekani. Unaweza ukatoa wazo lako lisisikiwa akasikiwa mtu mwingine. Upo lakini anachaguliwa mtu mwingine. Kwa nini? Umefichwa. Lakini atukuzwe Mungu ambaye anakutangazia kukuweka huru wewe. Atukuzwe Mungu ambaye anakutangazia kukutoa wewe kwenye hilo gereza, kukutoa kwenye hilo shimo, kukufanya na wewe ufurahie maisha, uishi na watu wengine, na wewe wakuone, na wewe wakujue, na wewe wakutambue, na wewe wakufahamu kwamba upo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kutangazia uhuru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anakuweka huru kwa damu yake. Kwa damu ya Yesu uwe huru. Kwa damu ya Yesu uwe huru. Kwa damu ya Yesu uwe huru. Mungu anasema kwa damu yako wewe Yesu ya agano, nimewatoa shimoni wafungwa wako katika shimo lisilo na maji. Anaposema nimewatoa, Mungu anatuonesha kwamba kwa damu ya Yesu kutoka kwenye mashimo kupo, kuwa huru kupo. Yaani anatuhakikishia kwamba kila anayetumia damu ya Yesu kutoka kwenye shimo, kutoka kwenye magereza, kutoka kifungoni, lazima atatoka. Ndio maana anasema nimewatoa. Tumetolewa shimoni, tumetolewa gerezani kwa jina la Yesu. Sema nimetolewa gerezani, sema nimetolewa shimoni, sema nimetolewa nilikofichwa, sema viungo vyangu vimetolewa vilikofichwa kwa damu ya Yesu ya agano. Mungu amenitoa, Mungu amenitoa kwenye shimo ambalo lilificha mwili wangu, lilificha viungo vya mwili wangu, lilificha sehemu ya mwili wangu, lilificha ubongo, lilificha kichwa. Kila mahali ambapo watu waliyaficha maisha yako, waliificha nafsi yako, waliificha roho yako, walificha viungo vyako, walificha mikono yako, walipofukia kwenye shimo wakisema hili ni gereza, atafia humu. Kwa jina la Yesu sema sitafia humu, nimetolewa, ninatoka kwa damu ya Yesu. Sema ninatoka, ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu ya agano, ninatoka kwa damu ya Yesu ya agano, ninatoka kwa damu ya Yesu ya agano, ninatoka. Mwambie na jirani yako, mwambie toka, toka, toka shimoni, toka gerezani, toka kifungoni, toka ulikosetwa, toka kifungoni, toka gerezani kwa damu ya Yesu. Uwe huru, mwambie uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru ulikofungwa na mwanamke, uwe huru ulikofungwa na wanaume, uwe huru ulikofungwa na bosi wako, uwe huru ulikofungwa na wazazi wako, uwe huru ulikofungwa na ndugu zako, uwe huru kwa jina la Yesu. Toka kwenye kaburi, toka kwenye jeneza, toka kwenye sanduku, toka kwenye shimo, toka gerezani, toka kwenye tumbo la nyoka, toka kwenye tumbo la nyoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakusemesha wewe madhabahu, ninakusemesha wewe madhabahu, ninakusemesha wewe mti mkubwa, ninakusemesha wewe joka, ninakusemesha wewe ndege, ninakusemesha wewe mnyama, ninakusemesha wewe samaki, ninakusemesha wewe kiboko, ninakusemesha wewe bahari, ninakusemesha wewe ziwa, ninakusemesha wewe mto, ninakusemesha wewe kisima, ninakusemesha wewe mwamba, ninakusemesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, kwa damu ya Yesu ninakunywesha damu ya Yesu. Hebu mtapike mtu huyo, mtapike. Ewe tumbo uliyemeza maisha ya kijana huyu, uliyemeza ufahamu wake, uliyemeza akili yake, umeificha, wala akili yake ile nzuri haionekani, wala ufahamu wake ule mzuri hauonekani, wala ule uzuri wake wa uso hauonekani, wala ule uzuri wake na ustaarabu wake hauonekani, kwa sababu umemmeza. Unaonekana nje ni wewe, yeye umemmeza, wala haonekani. Ewe uliyemmeza, wewe shimo uliyemmeza, udongo uliyemmeza, shimo lililomeza, ewe joka uliyemmeza, ewe shetani uliyemmeza, koriabasaka rekarabasaka rekarabashandaraba rekoriasaka, kwa damu ya Yesu tapika, tapika.
Tapika maisha yake, tapika ufahamu wake, tapika akili yake, tapika ufahamu wake, tapika ujuzi wake, tapika uwezo wake, tapika nguvu zake, tapika akili zake, tapika uwezo wake, tapika kwa damu ya Yesu, tapika maisha yake, tapika afya yake, tapika kifua chake, tapika mapafu yake, tapika moyo wake, tapika miguu yake, tapika mikono yake, tapika kichwa chake, tapika macho yake, tapika ulimi wake, tapika uso wake, tapika, tapika kwa damu ya Yesu ya agano, tapika kwa damu ya Yesu ya agano, tapika kwa damu ya Yesu ya agano, tapika, tapika. Wewe nyumba uliyemeza, tapika. Wewe mwanamke uliyemeza, tapika. Wewe joka uliyemeza, tapika, tapika. Bahari tapika, ardhi tapika, kwa damu ya Yesu ya agano, tapika. Ninakuamuru na kusemesha, tapika. Mtapike kijana huyo, mtapike binti huyo, mtapike mtoto huyo, mtapike mama huyo, tapika maisha yake, tapika uzuri wake, tapika busara yake, tapika hekima yake, tapika uzuri wake, tapika maisha yake, tapika utajiri wake, tapika mafanikio yake, tapika kwa damu ya Yesu. Umemeza mafanikio yake, umemeza utajiri wake, umemeza akili zake, umemeza ufahamu wake. Tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya Yesu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu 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 ya agano. Tapika maisha yake, tapika roho yake, tapika nafsi yake, tapika kujitambua kwake, tapika kujielewa kwake, tapika maisha yake, tapika uhai wake, tapika nguvu zake, tapika, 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 tapika. Unatapika, unatapika, unatapika. Tunamuona sasa, uzuri wake unaonekana, busara yake inaonekana, akili zake zinaonekana, ujuzi wake unaonekana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Busara yake ionekane, busara yake inaonekana, akili zake zinaonekana, uwezo wake unaonekana, bidii yake inaonekana, wajibu wake unaonekana, kazi zake nzuri alizozifanya zinaonekana sasa kwa damu ya Yesu. Hatakosa msaada, hatakosa kuitwa, atajulikana alipo, ataonekana kwamba yupo, atapata sehemu yake, atapata portion yake, atapata mali zake, atapata mwaliko, maana anajulikana, ataitwa, maana anajulikana, atalipwa, maana anajulikana, atasikilizwa, maana anajulikana, maana damu ya Yesu imemweka huru, maana damu ya Yesu imemtoa shimoni, maana damu ya Yesu imemtoa kifungoni. Sasa anaonekana, atajulikana yupo, anajulikana kwamba yupo, anajulikana kwamba ndiye aliyefanya kitu kizuri, anajulikana kwamba ndiye aliyefanya mambo mazuri. Atatafutwa kokote aliko, maana kazi yake ile ambayo ilisahaulika inajulikana sasa. Kazi yake nzuri aliyowahi kuifanya inajulikana sasa. Bwana akufanye kama Mordekai ambaye alimtetea mfalme, lakini mfalme hakumtunuku zawadi yoyote mpaka baadaye Mungu aliposemesha moyo wa mfalme, ndipo mfalme akasema, hivi huyu mtu alifanyiwa nini ambaye alinitendea mimi mema? Kwa nini hakufanyiwa jema lolote? Ndipo akamletea, wakamfanyia vilivyo vizuri, wakampa zawadi, kwa sababu wema wake ukaonekana. Wema wetu na uonekane, uzuri wetu na uonekane, kila kazi njema tuliyoifanya ambayo hatukulipwa lakini tulifanya, na taasisi zikafanikiwa lakini hawakutuona, mitaa ikafanikiwa lakini hawakutuona, makanisa yakafanikiwa lakini hawakutuona, sehemu za kazi zilifanikiwa hawakutuona, ndugu walifanikiwa hawakuona ni kazi yetu. Kwa damu ya Yesu tuonekane sasa na kulipa ujira wetu, tuonekane sasa na kulipa ujira wetu, na ijulikane ni sisi tuliofanya hayo mazuri, na tujulikane habari zetu, na zijulikane na zienee kwamba ndio tuliofanya hayo mazuri, tujulikane ili tuweze kulipwa sawasawa na mazuri tuliyoyafanya, tukumbukwe kwa mazuri tuliyofanya na kulipwa kwa mazuri tuliyoyafanya popote pale. Koje takasika rabasana rabashaka rekoria sakata Rapashanda rabasa rekoria sendere horabasaka rakasheke rekosakata rabasekete roboshata rakateria pesakata roposhaka rabasa rekoseke ramando rendereosi darabasheke rapakoriasiki rikasakata ramanderebosa rakasekete rakaseke raparobokonta sata perikeshikasi prone filtre. Damu ya Yesu imetutoa kwenye magereza, mashimoni. Sasa tunaonekana ni kwa damu ya Yesu. Mungu ametutoa kwenye mashimo. Sasa tupo duniani, sasa tupo duniani, sasa tupo duniani, vitu vyetu viko duniani. Sasa hatujafichwa tena, tumedhihirishwa, tumeoneshwa, tumewekwa peupe, watu watatuona. Korabasekerebo, tumefunuliwa sasa, tumefunuliwa sasa, tunaonekana sasa, tunajulikana sasa, habari zetu zinajulikana sasa. Rapakoria saka renda rabasaka, tupo popote, tunajulikana popote, uwepo wetu unajulikana mahali popote. Rika rabasaka ramashekere horabasakata nata rekasiti ikapa ropete etiki korapa etinai oromo nekete elenos tushikita moderinda baikit azinanginia porokeretina hindo bodirikasa taini etos chenari grandi rosata perata sikitia materia uno moto sem materia glory da wekisi kabarito sekeni batayete solo karaba trimatasi karaba drendo bodihain ora matekeria staka koraba sheneri ono plani surdrim Horisi kerasiki rosikita horisi vitaridosika fan enamas loshenta